Basi. Baby.
We vipi? We ni mtu gani usioelewa mtu amepumzika hitaji usumbufu? Unaita tu, unaita tu. Na unataka nini?
Mume wangu mimi nataka. Yaani mimi hapa hata sielewi.
Unataka nini?
Kwa baby hujui mimi ninachokitaka. Ni wiki sasa hata hujanigusa. Na kila nikikwambia uishi visingizio. Baby na mimi nataka, na mimi na hisia. Kwa nini unanifanyia hivyo mpenzi wangu?
Sikiza nikwambie wewe. Nimeshakwambia nahitaji kupumzika, akili yangu haiko sawa. Kuna vitu vinanichanganya. Sasa wewe ni mwanamke wa aina gani? Kila siku unataka kama chakula. Hivi hujui kupumzika wewe? Hujui kuna kuchoka? Hem, niache.
Sasa baby unasema kila siku gani tena? Wakati mimi na wewe nina wiki sasa tujafanya chochote. Na sasa hivi unalala na nguo na kila nikikugusa unaniambia nikuache, unageukia huko. Baby na mimi na hisia.
Unataka mashindano? Unataka tubishane sasa? Unataka kufanya humu ndani kuwe kama familia ya Kambale, hajulikani mwanaume nani, mwanamke nani, wote ndevu. Sikia, nimekwambia nimechoka, akili yangu haiko sawa, naomba uniache. Takugong'onda makofi hutoamini. Hebu lala huko. Lala huko. Wala.
Hii ndoto inamaanisha nini? Hapa kuna kitu hakiko sawa. Inawezekanaje mtu akupe pesa na kuambia umtongoze mke wake? Hiki nachokihisi mimi ndo kiko sawa. Hapa kuna mchezo unachezewa. Natakiwa kuwa makini sana.
Gozi. Sio mbona unaondoka afu hujaniachia hela na humu ndani unajua kabisa hamna chochote. Hamna hata kitu cha kupika.
Hivyo una akili timamu wewe? Yaani wewe kama mwanamke unashindwa kujiongeza wewe. Mimi nishakwambia kwamba siku mbili hizi siko vizuri. Sina pesa. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata pale dukani kwa Buda ukakopa ukafanya mambo yako. Kwa hiyo unashindwa kujiongeza wewe. Unajua nyinyi ndo aina ya wanawake wale ambao mnaamini katika uzuri wenu, mnaamini katika maumbo yenu. Lakini wanaume sisi tunatamani kupata zaidi ya hivyo viungo vyenu mlivyokuwa navyo. Tunatamani kupata mwanamke mwenye akili. Sasa wewe unaonekana akili vizuri una wewe, kwa sababu unashindwa kusoma alama za nyakati. Yaani wewe unataka kila kitu mpaka nikimwage kwamba sasa hivi mke wangu mimi sina pesa, sina kitu, sielewi. Si ndio hivyo? Unashindwa kujiongeza wewe kujua kwamba sasa hivi huyu mume wangu sasa hivi mambo yameharibika, mambo yamekaa vibaya. Ha?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama wewe sio aina ya wanawake wale wavumilivu, sio aina ya wanawake ambao wenye akili tofauti na maungo, hakuna kitu kingine ambacho wanaweza kujivunia nacho, basi njia iko wazi. Unaweza ukarudi nyumbani kwenda kupumzika. Mimi nikiwa vizuri utarudi.
Sasa Gozi, ni kitu gani mimi kibaya nimezungumza kinachokufanya unapelekea hadi kuniambia kwamba mimi niondoke nyumbani? Yaani kama una hela, si unaniambia tu mimi nakuelewa. Sasa wewe umetoka ndani hujanijulisha, sasa mimi ningejuaje? Wewe ungeniambia tu mimi leo sina hela ningeelewa. Sasa unakuja unafikia unaniambia mara wewe niondoke nyumbani, mara mimi sikuelewi mume wangu. Mbona umebadilika sana kipindi hiki? Mimi sikutegemea kama utakuja kuniambia maneno mabaya kama hayo. Kwani kuna kitu gani kinakuchanganya? Au umechanganyikiwa mpenzi wangu?
Yaani unanitusi? Unanitukana sasa. Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa mume wako. Mimi sina akili timamu. Yaani unaniona hapa vyote hivi ninavyovizungumza, naongea kwa ajili ya kukufundisha, naongea kwa ajili ya kukuelekeza vitu ambavyo vya msingi mwanamke ambaye mwenye akili timamu anatakiwa awe navyo. Unaniona mimi sina akili timamu, unaniona punguani? Nashukuru sana.
Penzi ni kama misimu iliyo ndani ya mwaka.
Asante kwa matusi yako. Asante kwa matusi yako.
Kwa kufuzu haidumu kipupe wala masika. Kuna muda ufahamu majani hupukutika, maji yakimwagika kumukuzoleka.
Baba usikubali, utaingizwa kwenye mtumbwi wa vibwengo. Yaani utaliwa. Utaliwa.
Aha, ndio maana basi, kwa sababu mimi kaka nikitongoza lazima nitukanwe, lakini yule mimi nilivyomtongoza hakunitukana. Hapo inaonyesha kabisa wanataka kuniingiza kwenye mifumo yao. Ndio maana mimi nilijua tu inawezekana vipi mtu akupe hela afu akwambie umtongoze mke wake. Nikaa najiuliza, kumbe hawa watu wawili lao ni moja, wanataka waniingize kwenye mifumo yao. Ah, kaka mimi hawaniwezi. Japokuwa kamoyo kangu kanadunda kudubwi kudubwi, ila kaka mimi hawaniwezi. Haki ya Mungu nakuapia, wallahi wa billahi wa tallahi, tume rasuli.
Sasa kaka, twende mbele na kurudi nyuma. Hili swala ni zito, ni gumu upande wangu, japokuwa najikaza kisabuni, lakini kamoyo kanapwita pwita ndugu yangu. Kwa hiyo unanishaurije unanishaurije kama ndugu yangu kipenzi?
Buda, mimi hapo kwa uzoefu wangu mimi sasa nakwambia kimbia. Yaani wewe hapo inabidi uhame mji, huo ndo utakuwa usalama wako. Wewe si umeniambia si wamekupa hela wewe?
50,000.
Sasa wewe uoni hiyo ndo mali yako hiyo? Yaani wewe hapo umejiozesha mwenyewe mtoto mbichi, umejipeleka kwenye kibla. Unachinjwa tu baba.
Ah, sasa mimi kusema niliache duka langu nirudi kijijini, mimi siwezi. Ndugu yangu mimi siwezi, kwa sababu mimi maisha yangu yote nategemea hili duka. Haya sasa mimi nimeliacha hili duka nimerudi kijijini, naenda kufanya kazi gani? Kwa mimi ndugu yangu nitakomaa hapa hapa mjini. Na kitu kingine, yule jamaa akitaka hela zake mimi nitampa. Kwa sababu gani? Hela yake mimi sijaitumia, iko ndani kwenye kibubu. Nimehifadhi. Imetulia tuli. Wakitaka tu hela hiyo hapo chukua. Mimi siwezi kujirahisisha kizembezembe. Yaani kirahisi rahisi tu nijirahisishe. Siwezi. Mimi mtoto wa kiume bwana wewe. Ha? Yaani kiwepesi tu, kiwepesi tu. Au wanaangalia rangi? Ah, wameniangalia rangi. Sasa mimi ni nganganga. Bro, mimi ni nganganga. Yaani kidogo wewe. Acha mchezo na hii kitu nimeitunza muda mrefu kaka.
Buda, mimi huo ndo ushauri wangu. Lakini kama ungeweza ungekimbia ili mradi uepushe shari baba. Ila kama utaki sawa, labda baba unawamudu.
Pamoja kwa tunaongea, tunacheka, lakini bado nakuona uko sawa. Kuna kitu gani kinakusumbua?
Maana hata ukinificha haitasaidia chochote.
Uache tu mdogo wangu. Yaani sasa hivi Gozi amebadilika. Yaani amebadilika. Yaani Gozi wa sasa hivi sio kama ule wa mwanzo. Yaani amenibadilikia, ananilopokea maneno ya ajabu, ananifanyia vitendo vya ajabu. Na inafika hatua ananiambia nikishindwa kuvumilia ananirudisha nyumbani. Yaani mimi nashindwa hata kumuelewa. Maana zamani tu tulikuwa tunaishi vizuri kwa upendo. Alikuwa ananipenda sana, ila sasa hivi hata sijui amepatwa na nini. Yaani simuelewi kabisa, simuelewi, ananichanganya.
Pole dadangu. Mimi nimekuelewa na hiyo changamoto unayopitia. Lakini umeshajaribu kuzungumza naye huyo shemeji labda ili ujue ni kitu gani ambacho kinafanya yeye hivyo?
Yaani nimejaribu kuongea naye sana. Yaani naongea naye na kila nikijaribu kuongea naye ananijibu vibaya na muda mwingine anatishia hadi kunipiga. Yaani hata simuelewi. Yaani sijui hata amepatwa na nini.
Pole dada. Lakini mimi na imani shemeji atabadilika tu na atakuwa sawa. Nahisi labda ni majukumu tu ya kazi ndio yanamfanya awe hivyo.
Buda.
Stop. Tukae mbali kwa mbali. Tuzungumze mbali kwa mbali. Sijui unanielewa? Aya, wewe unataka kunisogelea, unataka tuzungumze, umenisogelea, unataka nini kwangu wewe? Naongea na wewe, unataka nini kwangu? Tuongee ukiwa huko huko na mimi niko huku huku. Aya, zungumza, nakusikiliza.
Kwani Buda leo una matatizo gani? Maana sijakuzoea ukiwa hivyo, ukinionaga tu unanichangamkia. Leo umeniona umeweza kujizungusha uko mbali.
Anajifanya eti hajui. Sasa nikwambie kitu mama, nikwambie kitu. Mimi mmenikosa. Umenielewa? Mimi mmenikosa. Yaani kitu kikubwa ambacho kipo, hizo tekniki ambazo mnazitumia nyinyi, yani mlikolala mimi ndo nilipoamkia sasa nikwambie. Sijui unanielewa? Nyinyi mnataka kuniharibu mimi? Mnataka kuniharibu? Unajua huyu anachukulia poa. Oya mimi muuni wewe. Yaani usinione hivi nipo na kiduka changu kanichukulia ize ize. Mimi muuni. Oya, oya, oya we. Mamdodo, mimi ni muuni. Nakwambia tena. Niangalie hivyo hivyo kwa huruma huruma, unaniona unanichukulia kinyonge kwa sababu kirangi changu cha mtume, mimi ni muuni bwana.
Mbona Buda unachokiongea mimi sikuelewi? Labda nikwambie Buda, mimi kukujibu vile na wale majibu yangu sio kwamba nakuchukia. Mimi nakwambia vile tu nakuelekeza, mimi ni mke wa mtu, unatakiwa uwe na mipaka yako na wake za watu. Sikwambii kama nakuchukia. Kwa unavyokuwa unafanya hivyo vitu vyako hata sikuelewi. Sasa kwa nini unanichukulia mimi kama adui? Maana sasa hivi ukiniona unapita mbali, yani kama watu fulani hivi hatujuani.
Unajua wewe usijizime data. Mimi nishakushtukia. Kati ya wewe na mume wako kuna kitu mnakitaka kwangu. Yaani wewe na mume wako lenu moja. Nyinyi mmenipangia mimi mbinu. Sasa hiyo mbinu yenu hiyo ya kutaka mimi kuniingiza kwenye baikoko, mmeshindwa. Mimi nalindwa. Tena nalindwa na Yesu. Mshindwe. Katika jina la Bwana.
Samahani. Na imekuwa vyema sana nimekutana na wewe hapa. Mimi nina shida, kuna kitu nahitaji unisaidie.
Kuna shida gani?
Mara ya kwanza nilikuona ukiwa na Gozi pale ofisini kwetu. Kwa hiyo naamini ni mtu wako wa karibu.
Ni kweli unachokisema. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji nikusaidiaje?
Nilikuwa naomba unielekeze nyumbani kwake kama hutojali. Unataka nini?
Unajua nyinyi wanawake ni wepesi sana kumuelewa mwanaume, hasa pale anapokuwa anakuhitaji, hata kama hajakuambia. Kwa Kwa hiyo wewe ulipotambua mimi nakuhitaji ukabadilika chap kuwa na rafiki yangu. Alafu leo unaniambia nikupeleke kwa huyo huyo rafiki yangu. Wewe unanitega, unanijaribu sio?
Ila haipo kama unavyofikiria. Mimi yule sikujuana naye pale tu. Ni mtu wangu toka kitambo. Yaani ninachokimaanisha hapa, nilikuwa na mahusiano naye tangia kwa kijijini kwetu. Alafu isitoshe, hayo maneno yote yanatokea wapi? Mimi nilikuomba tu unielekeze nyumbani kwake, kwa sababu sina simu ya kuwasiliana naye. Maana leo sikuingia kazini, dada amenipa hofu, lakini nakuona mwenzangu maneno yamekuwa mengi. Eti kakaangu.
Okay. Kwa unahisi nikikupeleka kwake yeye atafurahi, si ndio?
Naamini atafurahi sana kwa sababu nataka kumfanyia surprise. Kwa naamini kwa upande wake hataipokea vibaya.
Sawa. Kwa sababu ni surprise na unahisi atafurahi, haina shida. Twende nikupeleke.
Asante.
Pia ni safari ya hatari na salama, kuna wakati shwari, mala upepo wavuma, sote tuwe wasafiri, watu tusirudi nyuma, tuwakomeshe. Nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi.
Gozi, mbona sikuelewi? Hivi unajua kuwa nimepata tabu sana mpaka kufika hapa kwako? Mara zote nilikuwa nikihitaji kuja kwako, ulikuwa unanikatalia. Leo nimepata muda, dada amefunga biashara. Nikasema leo nikutana na mpenzi wangu tutafurahi. Mbona nifanyia vitu kama hivi? Yaani nakukumbatia unanitoa. Kuna kitu gani kinachoendelea? Naomba uniambie.
Kiduchu mpenzi wangu, kwa nini unafanya vitu tofauti na nilivyokuelekeza? Mimi nimekuambia kwamba hutakiwi kufika pale nyumbani, nina maana yangu. Kwa nini hutaki kunisikiliza mpenzi? Hebu tazama, juzi tu kuna mwenzetu mmoja amehamishwa pale. Ni kwa sababu amekwenda tofauti na mikataba ya mwenye nyumba anavyotaka. Hivi unajua Kiduchu, kwa hiki ambacho ulichokifanya unaweza ukasababisha matatizo wewe.
Gozi, mbona mimi sikuelewi? Yaani na watu wanizunguka zunguka. Nimekuja nyumbani kwako, hujanikaribisha wala hujaongea na mimi vizuri, unanivuta huku nyuma. Alafu vitu tunavyoongea sikuelewi hata kidogo. Gozi, naomba uniambie unamaanisha nini? Kuna kitu gani unachonificha?
Kiduchu, mimi nilivyokuambia usifike pale nyumbani ni kwa sababu mwenye nyumba wetu sisi alitupa mikataba kwamba hutakiwi kumleta mwanamke yoyote yule kama hujamuoa. Na ndio maana mimi nikakwambia kwamba tulia, kuwa na uvumilivu, wakati ukifika utakuja. Kwa hiyo pale nyumbani mtu yoyote yule au mpangaji yoyote yule kama anahitaji kuoa au anahitaji kuwa na mahusiano serious, inabidi ampe taarifa mwenye nyumba kwanza, ajue kwamba huyo kijana sasa hivi anahitaji kuoa, kwa sababu mambo ya uhuni hataki. Hivi unafikiri labda mimi nakukataza, labda unaona labda nitakuwa na mwanamke mwingine? Au mimi nakupenda mpenzi wangu na siwezi kufanya kitu kama hiko hata siku moja. Nafanya hivi kwa ajili yangu na yako. Sijui unanielewa? Aya, leo ukija pale mimi nikitimuliwa itakuwaje? Ndio tutapata nafasi ya kuwa pamoja. Kwa mimi najaribu kuangalia namna gani ambayo itakuwa sahihi ili niweze kukuleta pale. Na ndio maana nikakwambia tulia, subiri nitengeneze mazingira kwa ajili yako. Kwa nini unataka kuniharibia mpenzi wangu? Unataka nifukuzwe?
Basi nisamehe mpenzi wangu. Mimi sikujua kama una mikataba migumu kiasi hichi. Ni vile tunashindwa kukaza nikiwa mbali na wewe. Gozi, unajua fika huku mimi nimekuja kwa sababu yako na wala sio ile biashara ya kuuza chakula. Sasa ninapokosa nafasi ya kuwa na wewe nachanganyikiwa. Ila sawa, mimi nimekuelewa na naomba sana unisamehe, na nakuahidi sitarudia tena kitendo kama hiki, nisije nikakusababisha matatizo bure. Lakini Gozi mpenzi wangu, naomba ongee na mwenye nyumba wako ili li jambo liwe kwa haraka.
Mimi kwanza nafurahi na nashukuru kwa kunielewa, lakini hutakiwi kuwa na haraka.
Mimi haya mambo nayatengeneza kwa ajili yako. Kwa hiyo muda ukifika tutafurahia tu mapenzi yetu na utakuja pale nyumbani tutaishi pamoja. Ila sasa kabla mambo hayajaribika mimi naomba uende. Alafu mimi nitakuja kule tutayajenga. Sawa mpenzi?
Ananipenda, ninampenda na mimi. Kila dakika yupo kwangu kifuani. Tena napenda nikicheka, hapendi kuniona kisilani.
Okay. Bye.
Endo Delila ananitaka Samsoni.
Huyu Jackson.
Vipi shemeji tena? Ke umefika, umesimama hapo hata hujagonga mlango. Okay, mwenzako uko bafuni anaoga. Acha nikutolee kiti muda huo unamsubiri.
Hamna shemeji, wala usijali. Mimi hata hivyo hapa nilikuwa najiandaa kuondoka tu.
Basi sawa.